Maana hawana Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba jioni ya leo nimekuja nikwambie, shetani ni mwizi, shetani ni mharibifu, shetani hafai, shetani amefunga maisha yako. Ndiyo maana umezalisha watoto wasio na baba. Unasema hao watoto ni baraka, hao watoto wasio na baba ni shetani amekupa, maana hukujua, ulikuwa unadhalilishwa na kingono pamoja na shetani akushawishi. Ulipewa tu ka 1000, ukala tu siku moja, ukashangaa unazaa katoto, ukasema aka katoto acha nijivumilie. Umezaa na kapili na umetoa na mimba, shetani amekuvurugia maisha. Jioni ya leo nimekuletea habari njema, yuko Yesu mtenda miujiza, yeye aliye mwokozi wa ulimwengu, yeye ambaye ni upendo wa wanadamu, yeye ni Mungu ambaye amekuja kuleta ustaarabu duniani, wenye dhambi wapate kutubu na kumgeukia Mungu wao, maana shetani ni mharibifu. Biblia inasema kwamba ni mwizi, anaiba mpaka akili. Ndio maana unasoma hata usiku unapokwenda kwenye mtihani wanakuambia nenda ukajifukize ili upate akili. Nataka nikwambie shetani amekupoteza, umefungwa vifungo vingi, hata ukijenga nyumba bado una pressure, utalogwa watakuua. Nimekuletea habari njema, yuko Yesu mwenye uzima, yuko Yesu mwenye uzima wa milele. Ukimpa Yesu maisha leo jioni anakukomboa, leo jioni anafuta makosa, leo jioni analeta uzima wa milele kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele. Yesu yu hai leo.